Na wala sina namna yoyote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimekuja kuvunja mahusiano yetu.
Kitunguu. Kitunguu. Wewe Kitunguu.
Naam anko. Shikamoo.
Mjomba vipi? Unakumbwa na nini kwani? Maana nimekuita zaidi ya mara tatu. Lakini naona unaenda tu.
Hapana anko. Sema nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu kwenda kujisomea kwa sababu kesho tuna mitihani.
Oh, sawa. Hata hivyo performance yako imeshuka sana, sio kawaida. Hebu niambie mjomba, nini shida? Nini hasa ambacho kinaukumba? Au haupo sawa pale nyumbani na shangazi yako anakunyanyasa, hupati malezi yaliyokuwa bora? Niambie, mimi ndo mjomba wako. Kitunguu. Wewe Kitunguu wewe.
Hey. Mjomba, kuhusu nyumbani, mimi na shangazi tunaishi vizuri tu, na kuhakikishia sitopata malezi kwa mtu mwingine yoyote, ila shangazi tunaishi vizuri tu.
Kipenzi, una shida gani? Mbona kama uko sawa? Umepatwa na nini?
Hakuna jambo baya lililonikuta, ila utanisamehe kwa hiki nitakachoenda kukisema sasa hivi. Dami, nakupenda sana. Nakupenda kuliko hata unavyofikiria. Maana wewe ndio ulikuwa msingi wangu. Ulikuwa msingi wa familia yangu. Ulikuwa ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Ila haina jinsi na wala sina namna yoyote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimekuja kuvunja mahusiano yetu.
Unasemaje wewe?
Kuanzia leo mimi na wewe sio wapenzi.
Najua hali unayopitia. Ni changamoto ndogo ndogo za kipesa ndizo zinazokusumbua.
Nilijua tu kwa sababu mwanamke niliyemuoa ni mwanamke toleo la kwanza. Ananipenda, lakini pia anapenda ukoo wangu, anapenda familia yangu. Kwa hiyo natarajia upate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Kwa kama kweli umesema anakupenda, kama kweli anakuheshimu, unapata malezi yaliyokuwa bora, jukumu lako ni kumheshimu, kuacha dharau. Kama ambavyo unaniheshimu mimi, ndivyo ambavyo natakiwa umheshimu na shangazi yako. Sitopenda hata siku moja nije kupokea malalamiko kuwa unamdharau ama unamtolea maneno ya kejeli. Mjomba, hatujakulea hivyo hata siku moja. Unanielewa mjomba eh?
Ondoa shaka kwenye hilo anko, maana wazazi wangu wamenilea vizuri sana, na wewe pia anko unanilea vizuri. Kwa hiyo sitogombana na shangazi na hakuna baya lolote utakaolisikia kutoka kwangu juu ya shangazi. Kwa hiyo anko, ondoa shaka kabisa.
Oh. Basi sawa mjomba. Uwe na siku njema.
Siko tayari kukupoteza. Niko tayari kutoa chochote. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya penzi langu kwako. Hivyo basi, siko tayari ukae mbali na mimi.
Unahisi pesa ndio kila kitu? Anyway, wacha tuishi kwenye imani yako.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha nakupenda.
Huyo sasa ndo Tadei ninayemjua.
Kihangaiko analia moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. GHARAMA.
Ndio mpenzi wangu, uwepo wako ni muhimu sana kwangu, haswa kipindi hichi cha moyo na mwili umeungana.
Asante sana baby. Acha tuishi kwenye misemo ya wahenga. Inamaanisha mpenda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Hivyo basi nakupenda sana Sharomwaga.
Kifupi nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Shika hii zawadi mpenzi wangu. Nifungulie.
Unanipenda kunijali.
Nakupenda. Sawa, nakupenda. Hii hapa my love.
Wow. Kwa sasa ndio upendo wa dhati.
Ndiyo, mheshimiwa ametoka, ila alisema hatochelewa kurudi. Natumai sio muda mrefu ataingia. Ila samahani, naomba nikuulize swali dogo la kidini.
Wasia ni mwongozo au maneno ambayo anatoa marehemu kabla ya kufa kwake, na ghiba ni mali ya marehemu ambayo marehemu ataitoa kumpatia mtu kabla ya kufa kwake.
Samahani tena kwa mara ya pili, ningeomba unifafanulie kiundani zaidi, yani nilijue hili swali.
Wasia nilisema kuwa ni mwongozo au maneno ambayo anayatoa marehemu kabla ya kufariki kwake. Ni mwongozo gani au ni maneno gani? Ni mwongozo ambao unaelezea kuhusu mali yake au mali zake ambazo atakuwa anazimiliki marehemu, kwamba kwa mfano ala tarik almithal, ana nyumba, ana viwanja, ana magari, ila ina limit kwamba ina kiasi kwamba isiwe nusu ya mali yake, yani iwe ni robo ya mali yake juu ya huo usia ambao atafanyaje, atautoa juu ya hizo mali au huo mwongozo ambao atautoa juu ya hizo mali. Labda kama nilivyosema, ana nyumba na viwanja, magari na mali nyingine, kwamba labda akasema katika mali zangu zote basi sehemu ya mali fulani au katika mali zangu zote, magari, nyumba, viwanja, kwamba kiwanja fulani apewe mtu fulani, au katika mali zangu lile gari langu apewe mtu fulani, au nyumba apewe mtu fulani, ila zitaangaliwa zile mali isiwe ikaa imezidi ni robo ya zile mali zake, yani theluthi kwa lugha ya Arabia.
Kumbe leo nataka. Hata siku. Hata hivyo, asante sana kipenzi changu. Kama vipi tena tukapate pumziko la nafsi.
Sawa mpenzi wangu, haina shida. Baby, acha mimi niende, sababu mimi na wewe mida yetu ni mida ya wanga, si unajua tena.
Sawa, wewe useme mimi nani nipinge, ila sitaki kusikia kitu kinaitwa penzi mchanganyo, na ikitokea Sharomwaga, unanijua vizuri akili yangu. Hey, baba, mimi hazimo, zingatia kodi.
Sawa, haina shida, ondoa hofu kwa hilo.
Kwa hiyo Jinsi wasia ulivyo, kwamba ni maneno au mwongozo ambao anautoa marehemu kabla ya kufariki kwake, pindi wa uhai wake. Na hiba yenyewe haina kiasi, kwamba ni mali ambayo anaitoa marehemu kabla ya kufa kwake, yani katika uhai wake. Nitatolea mfano tena kwamba ni viwanja, magari, nyumba, maduka na vitu vingine kadha kadha, kwamba akasema labda mheshimiwa hapa ana marafiki zake, ana ndugu zake, majamaa, majirani, akasema katika sehemu ya mali yangu, nyumba, viwanja vyangu, akasema nyumba na gari langu nampatia mtu fulani, awe ni jamaa, awe ni ndugu, awe ni rafiki, awe ni mwanaye, yeyote yule. Hiyo ndio jinsi hiba ilivyokuwa. Ila sijajua maana yako ni ipi kuuliza hivi vitu vyote.
Nimeuliza kwa sababu nataka nifahamu. Maana dini yetu inasema tuwafuate wanaojua ili watufundishe. Karibu
Wife, wife, mke wangu, hivi tutaishi kwa hali hii mpaka lini? Kama hatukuombana msamaha kwa dhati, basi hata kule tutakiwa tusiende. Lakini mwenzangu, toka siku ile wewe ni minuno mwanzo mwisho, huongei na mtu, hucheki na mtu, ukiongeleshwa umekaa kimya, ukifanyaje? Inatosha basi. Na mimi ni mwanaume na wewe ni mke wangu. Please, vunja ukimya na kuomba lakini.
Kwa nilikuwa nataka elimu tu kutoka kwako.
Ni vizuri kuwa ni mtu mwenye kujifunza na ni bora zaidi kuuliza kile ambacho utakuwa ukifahamu, kwa sababu dini ni pana na kuna vitu vingi sana ambavyo Muislamu anapaswa kuvifahamu katika dini yake, na katika sehemu vitu vya muhimu kabisa hivyo pia ni vitu vya muhimu Muislamu kufahamu vitu kama hivyo. Basi sawa, mimi nataka niwahi masjid, tunajua leo Ijumaa, nahisi muda tayari umenitupa mkono. Kwa hiyo mheshimiwa atakaporudi, basi utamwambia kuwa itakuja wakati mwingine insha Allahu taala, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, ila ningeomba usubiri upate japo riziki kidogo.
Shukran, jazakumullahu khaira. Nashukuru sana, nashukuru kwa sababu nataka niwahi masjid. Ila vipi, mbona Rujaina sijamuona?
Rujaina hayupo.
Okay, basi acha mimi niwahi.
Please mke wangu, mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Kuna kitu katikati umekisahau, kuwa mimi na wewe ni wanandoa. Tafadhali kumbuka kuwa mapenzi ni hisia.
Inatosha Tadei, unazungumzia kuhusu msamaha? Unajua nini wewe kuhusu msamaha? Hivi unaweza kuniambia mimi nimekukosea nini? Yaani kunikosea unikosee wewe na bado ukaamua kwenda kunizalisha kwenye familia. Mambo mengine Funika kombe mwanadamu apite. Sasa tutaishi hivi mpaka pale nitakapopata furaha nyingine.
Ina maana uliomba msamaha wa kinafiki, si ndio?
Unauliza makofi polisi.
Aya. Mke wangu, sijakuzoea hivi. Wewe sio mke wangu naye kujua. Jenifer. Ay. Ila kumbuka kuwa ukiacha mapenzi na kushare kitanda, mimi na wewe ni marafiki. Usilisahau hilo.
Moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko analia moyoni.
Umefikia hatua gani mpaka sasa?
Hatua gani unayozungumzia? Maana mimi na wewe tuna mission nyingi sana zinazosubiri ukamilifu wake.
Nazungumzia misheni ambayo ni kubwa kuliko.
Oh. Usiwe na wasiwasi. Nimeanza kubaruza juzi tu. Nipo asilimia 40 hivi sasa. Hivyo sasa usiwe na wasiwasi.
Vipi? Kuna tio yoyote ambayo linahitajika?
Hapana. Nakujua wewe sio mama wa subira. Ila hii itakubidi uwe na subira. Upo? Watu na subira.
Mitaa inajua ila yeye alichelewa kusikia. Rafiki wakanyamaza wakimwonea huruma. Siku kweli ulipofika masikioni, moyo wake ukapasuka kwa majonzi. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Mke wake katembea na Tadei kwa siri. Usiku analia kimya kimya.
Mke wangu, unaenda wapi? Maana sijakuzoea ukiwa hali hii. Nisikie. Najua kwamba nilikukosea, lakini haimaanishi kuwa sikupendi. Hiki unachokifanya na unachonionyeshea saizi, kama mwanaume sijakipenda. Jenifer, naomba tusahau yaliyopita, tugange yanayokuja. Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Maisha sio kukalili, maisha ni kuelewa. Hivyo basi usisi kwa kukalili. Na hiyo ndwele unayozungumzia wewe ndio naitaka hapa. Na kuhusu mapenzi, labda ubaki kuwa mpenzi mtazamaji na sio mpenzi yule aliyokuwa mume wangu wa nyuma. Sio, umeelewa? Na kitu kingine, bahati haiji mara mbili.
Hey, sawa. Hii haijaisha mpaka iishe. Nakupenda sana kuliko kitu kingine. Leo sikubali. Na kufuatilia nyuma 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 mpaka nijue unaenda wapi.
Mitaa inajua ila yeye alichelewa kusikia. Rafiki wakanyamaza wakimwonea huruma. Siku kweli ulipofika masikioni, moyo wake ukapasuka kwa majonzi. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Mke wake katembea na Tadei kwa siri. Usiku analia
Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Samahani, mimi naitwa Shalom Mwaga, sio unaitwa nani?
Haina haja kufahamu jina langu. Ingia kwenye point.
Okay, sawa. Kiukweli umependeza sana. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana katika ulimwengu. Ila kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe. Yaani nahitaji kuwa na wewe. Ikiwezekana nikuweke hata ndani. Uniite mume, nikuite mke wangu.
Hivi nilikwambia kuwa nataka mume? Au ninapotembea na chata mgongoni kwamba nimeandika natafuta mume? Baba, njoo taratibu. Alafu moto ulipoingia sipo. Nisikilize. Wewe sio vitu vyangu.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.